Mchezo mkali kwelikweli, ni fainali ya kombe la shirikisho la CRDB maarufu kama kombe la FA, ambapo mshindi wa kombe hili anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakutana hapa kwa mara nyingine tena katika simulizi ya mchezo huu mkali kwelikweli kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ambao wanakwenda kucheza mechi ama fainali yao ya kwanza kabisa katika historia ya timu hii toka ibadilike kutoka EF mpaka kuja Singida Black Stars. Wanacheza dhidi ya mabingwa watetezi wananchi Young Africans ambao wamebeba ubingwa huu mara tatu mfululizo na itafuta mara ya nne. Waendelee kuweka rekodi nzuri kweli kweli. Msikilizaji, nikutajia vikosi vya timu zote mbili. Mwamuzi wa mchezo wa leo ameshapuliza kipenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza kuanza. Msikilizaji, mimi naitwa Yuzzo Jr ama Yusufu Abubakari, takuwa wote hapa na mwalimu Rajabu Paulini katika simulizi ya mtanange huu fainali ya 2025 ya FA. Singida Black Stars wanapata free kick na kwenda kuchonga kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Free kick ile Gadiel Michael anatishia na iacha ile inapigwa ndefu kule hatari katika lango la timu ya wananchi Young Africans, mpira unatolewa nje. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa BFM 92.5. Haya, Israel Patrick Mwenda, Khalid Aucho kwenye eneo la katikati mwa uwanja wanacheza kule wananchi Young Africans. Mudathir Yahya Abbas anacheza na Dickson Job, rudisha kwa Djigui Diarra. Djigui Diarra anaweka pasi ndefu sasa kwenye eneo la kushoto mwa uwanja kule kumtafuta Shadrack Boka. Jaribu kuweka ile mpira kwa uzuri kabisa kule, bado Miduke Abuya yule Shadrack Boka sasa. Shadrack Boka anaweka ile mpira mrefu kule, unatolewa nje. Alikuwa anatafuta Pacome Zouzoua, lakini ule mpira kaenda kuingilia kati, Ande Kofi akapeleka ule mpira nje, ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Singida Black Stars. Anakwenda kurusha sasa Shadrack Boka, inaingizwa ndefu kule namna gani kule. Haya, Clement Mzize. Clement Mzize anacheza na Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda weka pasi sasa kule Max Nzengeli mpira. Max Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas. Haya, Clement weka ule mpira sasa kwa uzuri kabisa kule. Israel Patrick Mwenda, ule mpira wanakwenda kupoteza wananchi. Haya, inapigwa ndefu kule, pasi kule kumtafuta Jonathan Sowah, lakini Dickson Job amefika na kuingilia kati na anakwenda kucheza na goalkeeper Djigui Diarra. Ibra Bacca anaangalia acheze na nani, weka ile mpira sasa kwenye eneo la pembezoni mwa uwanja na nyanyuliwa ndefu sasa kule, weka ile mpira namna gani kwenye eneo la katikati mwa uwanja sasa. Haya, Marouf Tchakei rudisha pasi nyuma sasa. Frank Assinki anagonga kwa uzuri kabisa. Mohamed Damaro aweka ile mpira Arthur Bada. Arthur Bada aweka ile mpira kwenye eneo la pembezoni mwa uwanja sasa. Gadiel Michael Mbaga jezi namba 40 anaangalia acheze na nani, Marouf Tchakei anang'ang'ana kule na mpira lakini Mzize ameingilia kati. Haya, inaingizwa ndefu kule katika lango la timu ya Singida. Mpira namna gani anakosa nafasi kule. Da! Clement Mzize anawakosa kosa hapa. Obasogie Amas ametoa jicho kweli kweli akiangalia wachezaji. Pasi ilipigwa kwa uzuri kabisa, Clement Mzize akaitandika kuiweka kwenye kamba, lakini Obasogie Amas akaenda kuitoa kwa miguu yake, ile ni kona.
Wachezaji wa Singida walifikiria kuwa ni offside. Mwamuzi akapeta akamwangalia kibendera.
Haya, inaingizwa ndefu kule namna gani ule mpira unakwenda kuzuiliwa. Cheza kwa uzuri kabisa Singida Black Stars wanaondosha ule mpira kwenye eneo la hatari sasa. Mudathir Yahya Abbas, on target ni moja kwa Yanga. Hawajapata on target kwa upande wa Singida Black Stars. Kwenye kikosi hiki cha Singida Black Stars ni wachezaji wazawa wawili, yani wazawa wale pure. Tuachane na wale waliopewa uraia. Wazawa pure ni wawili walioanza kwenye kikosi cha Singida Black Stars kwa maana ya Kennedy Juma pamoja na Gadiel Michael. Wengine wote ni wa nje. Hicho ndio kikosi cha Singida Black Stars ambacho kimeanza leo, tofauti na Yanga ambao wana wachezaji kadhaa wazawa.
Wanne, watano.
Yupo Clement Mzize, Mudathir Yahya Abbas, yupo Dickson Job, Ibra Bacca na Israel Patrick Mwenda. Watano wameanza kwa upande wa Yanga wazawa, lakini kwa upande wa Singida wazawa ni wawili tu. Ni free kick inakwenda kuchongwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Yupo nyuma ya mpira pale Marouf Tchakei, yupo Gadiel Michael Mbaga na Mohamed Damaro, lakini Mohamed Damaro anataka kuondoka, lakini walioweka kikao ni Gadiel Michael Mbaga pamoja na Marouf Tchakei. Wameweka kikao cha dharura. Hii inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye kamba, ngoja tuone. Si mbali sana msikilizaji.
Michael.
Haya, anapiga Marouf Tchakei, tandika ile mpira chini chini unakwenda nje. Haya, dakika ya 24 msikilizaji, Yanga nao wanapata free kick hapa. Na yenyewe si mbali sana. Israel Patrick Mwenda kwa sasa baada ya Aziz Ki kutokuwepo, Israel Mwenda sasa hivi ndo anapewa zile free kick aweze kupiga. Israel Mwenda yupo pale na Shadrack Boka.
Israel Patrick Mwenda na Shadrack Boka, nani anapiga? Sikiliza hiyo msikilizaji. Haya, anapiga Israel Patrick Mwenda, weka kule, gonga kichwa kule, namna gani ule mpira? Shindwa kucheza kwa uzuri kabisa, unaondosha ule mpira kwenye eneo la hatari. Wameanza tena. Israel Patrick Mwenda imepenyeza pasi ndefu sasa kule kumtafuta Max Nzengeli. Max Nzengeli anarudisha nyuma ule mpira sasa. Duke Abuya, Duke Abuya. Mkenya huyu Duke Abuya. Penyeza ule mpira sasa kule kumtafuta Ibra Baka, Khalid Aucho Maestro. Weka ule mpira kwa uzuri kabisa kule kumtafuta Shadrack Boka, naye anagusa. Haya, Pacome Zouzoua anagusa na mwachia. Haya, weka ule mpira sasa. Aucho anakwenda kucheza na Pacome Zouzoua. Aucho tena Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anaweka pasi kumtafuta Max Nzengeli. Max Nzengeli imepenyezwa kwenye eneo la pembezoni sasa kwa Israel Patrick Mwenda, mwaga maji sasa. Imepenyezwa cross kule namna gani kule, tandika ule mpira unakwenda nje. Goal kick. Mudathir Yahya basi alikunjuka shuti lake la chini chini. Amas Obasogie anawaambia vipi mlikuwa muoni mpaka mnampa nafasi ya kushoot? Ngoja nikusimulie hiyo kwanza. Wanarusha ule mpira Marouf Tchakei kwenye lango la timu ya Yanga, anapiga ule mpira namna gani? Soa shindwa kuwa ule mpira, Yanga wanaondosha ule mpira kwenye eneo la hatari. Haya, funga safari Clement Mzize, weka pasi kwa uzuri kabisa kumtafuta Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, anakwenda kule namna gani? Ule mpira kwenda kuwahi, wanacheza vizuri Singida Black Stars. Anakwenda kuchonga kona ya pili kwa upande wa Yanga na Singida wameshapiga kona moja. Haya, anakwenda kuchonga ile kona, Pacome Zouzoua inagongwa kichwa kule na yule yule Ande Kofi, mpira unaambamba unatoka nje, ni kona nyingine. Na wana watu warefu kweli kweli Singida kwenye eneo lao.
Wana watu ambao wana uwezo wa kupiga vichwa.
Asinki, Kofi wote warefu wamepanda juu. Kennedy Juma wote wamepanda panda juu.
Kennedy.
Haya, ni kona nyingine. Sasa watafute namna ya kuanza labda kona fupi fupi. Haya, inaingizwa ndefu kule na kugonga kichwa kwa maridadi kabisa, lakini tayari amefika Amas Obasogie. Mohamed Damaro Kamara. Haya, jaribu kucheza kule lakini wameingilia kati, wananchi wanaondosha ule mpira. Ibra Baka cheza kwa uzuri, umerudi tena kwa Ande Kofi. Zunguka na mpira, yupo chini lakini anacheza pale pale chini. Wamenyang'anywa sasa. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua anavuka mstari wa katikati. Pacome Zouzoua piga pasi nzuri kabisa kule kumtafuta Shadrack Boka. Boka anaingiza cross kule namna gani, hatari katika lango la timu ya Singida, namna gani mpira umetoka nje. Clement Mzize anakosa nafasi hapa. Clement Mzize anakosa nafasi, mpira umekwenda nje. Msikilizaji, dakika ya 38, hakuna bao kwa timu zote mbili. Fainali ya kombe la shirikisho la CRDB 2025. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah, mpira umetoka nje. Haya, Khalid Aucho inapenyezwa pasi sasa, Max Nzengeli anapita kama haya, anajaribu kuweka ule mpira maridadi kabisa kule, weka ule mpira goalkeeper na upangua. Haya, Nathan Gorobio! Wananchi wanatangulia hapa msikilizaji, katika dimba la New Amaan Complex. Bao zuri kweli kweli kutoka kwa wananchi linakwenda moja kwa moja kwenye kamba. Kinachofuata ni kupongezana tu, wametoka kubeba tu ubingwa wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Ilikuwa ni siku ya Jumatano baada ya kumtandika mtani Alhamis, Ijumaa wakanywa supu, Jumamosi wakaenda Zanzibar, leo wanatangulia. Dakika ya 39 Duke Abuya anawaambia mlinileta Tanzania ninyi, lakini hapa nipo kazini. Shindilio ule mpira baada ya kupangua goalkeeper Amas Obasogie, alimpangua ule mpira ukaenda kwa Duke Abuya akaushindilia kwenye kamba. Haya, wanakwenda kucheza namna gani kule, anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni madhambi, mpira upigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Wameshaanza haraka haraka. Anakwenda kucheza Gadiel Michael Mbaga, lakini amefika Clement Mzize anaondosha ule mpira kwenye eneo la hatari. Utarusha kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Arthur Bada, Arthur Bada, moja kati ya mafundi wa mpira kweli kweli. Arthur Bada amenyang'anya ule mpira na Duke Abuya. Weka ule mpira sasa, Max Nzengeli, inapigwa pasi ya upendo kule kumtafuta Clement Mzize. Atawahi anashindwa kuwa, amefika Frank Assinki, anaanza na Obasogie Amas. Amas Obasogie anaanza na Ande Kofi. Ande Kofi, zimeongezwa dakika 4 kabla ya mapumziko. Ande Kofi anafunga safari. Mohamed Damaro Kamara kwenye eneo la katikati anacheza na Khalid Aucho. Mohamed Damaro Kamara anazunguka na mpira. Mohamed Damaro, Damaro, Damaro piga pasi nzuri kabisa kule kumtafuta Marouf Tchakei. Marouf Tchakei, Marouf Tchakei, Marouf Tchakei, Marouf Tchakei anajaribu kupita na mpira, fundi kweli kweli, wanapiga visigino tu Singida. Inaingizwa ndefu namna gani, anagonga kichwa kule Khalid Aucho. Tandika ule mpira unakwenda nje. Haya, umechukua boli sasa Singida. Inatandikwa shuti kule namna gani, hatari katika lango la timu ya Yanga. Tandika kule Jonathan Sowah, tandika ule mpira unakwenda kule Djigui Diarra anacheza ile sefu mbili za maana za haraka haraka kwa Djigui Diarra. Ondosha ule mpira kwenye eneo la hatari. Haya, wamekwenda kuanza tena wananchi, wanafunga safari. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua anaweka pasi kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Inapigwa pasi ndefu kweli kweli nzuri kabisa kule kumtafuta Pacome. Pacome Zouzoua anaingia kwenye box, weka kule kwa Max Nzengeli. Max!
Mpira unakwenda nje namna gani? Wanakosa nafasi hapa. Wananchi Young Africans wanakosa nafasi msikilizaji. Mpira umekwenda nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika msikilizaji. Ahmed Arajiga mwamuzi wa mchezo leo anapuliza kipenga kuashiria dakika 45 katika dimba la New Amaan. Shujaa wa mchezo ni Duke Abuya ambaye amewatanguliza wananchi Young Africans katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, na mechi inakwenda mapumziko. Fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, wananchi wanakwenda kifua mbele kwa bao 1-0. Tumerejea msikilizaji kuhitimisha dakika 45 za kipindi cha pili. Ni katika dimba hili la New Amaan Complex Zanzibar lenye uwezo wa kubeba watu 15,000 wanaokaa kwenye viti. Haya, wanakwenda kuanza sasa haraka haraka. Inapacheza ule mpira sasa na Emmanuel Kayeke. Anamtafuta Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anaipenyeza nzuri kwa Emmanuel Kayeke. Kayeke raia wa Ghana huyu. Kayeke Emmanuel anapenyeza ule mpira. Ni raia wa Tanzania, alishachukua uraia. Haya. Lakini taifa lake mama ni Ghana. Haya, wanakwenda kucheza sasa. Bado Frank Assinki anacheza kule na Ande Kofi. Penyeza ule mpira kwenye eneo la katikati kwa Mohamed Damaro Camara. Inapenyezwa ndefu kwenye eneo la pembezoni mwa uwanja sasa, bado anatafuta nafasi, ajaribu kusogea sasa kwa uzuri kabisa kule. Singida Black Stars wajaribu kutafuta nafasi angalau ya kufanya chochote kitu, lakini wananchi wameingilia kati. Haya, inapigwa kule, weka kichwa kule Max Nzengeli, ule mpira unazuiliwa. Haya, hatari katika lango la timu. Weka ule mpira namna gani, anakwenda kule, unambamba unatoka nje. Kuna jaribu kuingia Edmund John, moja kati ya mawinga machachari kweli kweli, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Anakwenda kuweka ule mpira kwa uzuri kabisa kule, namna gani? Tandiko ule mpira, Fyongo wameingilia kati, Jonathan Sowah amenyang'anywa ule mpira sasa, wanacheza wananchi, hatari katika lango la timu, anakwenda Mzize, wanapata bao la pili hapa msikilizaji. Clement Mzize alifunga bao la pili pia Jumatano, na leo anafunga bao la pili Clement Mzize. Zilipigwa pasi nzuri kabisa na za upendo. Yanga hii unaifungaje? Hii Yanga hii ilikwenda kuweka pasi nzuri kabisa, Mzize akatulia kwa utulivu mkubwa. Goalkeeper pale unaweza ukamlaumu mwalimu labda kwamba ametoka golini.
Hapana, hauwezi kumlaumu goalkeeper kwenye mpira kama huo. Ukiangalia pasi ilipopigwa, Mzize alipokuwa, unaona distance ni kubwa sana, wewe kumlaumu goalkeeper. Kwa maana hiyo marking ndio ilikuwa sio nzuri.
Singida watarudisha au ndo wataendelea kushindiliwa, lakini wananchi wanatakata kweli kweli. Ametoka kubeba ubingwa Jumatano, leo pia inawezekana wakanyanyua kwapa tena kwa mara nyingine. Ibrahim Imoro, Kennedy Juma, pasi imepita kwenye eneo la katikati, lakini wananchi wameinasa. Haya, inawekwa tena kwa mara nyingine kwa Mzize, atamtambuka mtu. Haya, amemtambuka tena Clement Mzize anaweka pasi, inakwenda kule, goalkeeper na daka ule mpira Obasogie. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anajiandaa pale kuingia, inaingizwa ndefu sasa kule, namna gani kule anacheza kwa uzuri kabisa, bado hatari katika lango la timu ya Yanga. Rupia anaangalia cheze na nani, Edmund John anatandika ule mpira unakwenda nje. Kadi ya njano inatoka kwa Jonathan Sowah. Alikuwa anakwenda na mpira, Max Nzengeli akamkanyaga kwa nyuma. Max Nzengeli akakanyagwa na Jonathan Sowah kwa nyuma, na ni free kick. Jonathan Sowah kalamba kadi ya njano. Clatous Chota Chama yupo pale nyuma ya mpira, nje kidogo ya 18. Haya, Chama tandiko la mpira unakwenda nje. Haya, Clement Mzize, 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 Mzize kwenye boksi, Mzize, Mzize, Mzize anaweka pasi go. Hey, hey, hey. Wanakosa nafasi ya wazi kabisa kabisa wananchi. Mimi nishahesabu ile mwalimu. Pacome amekuwaje tena?
Nimekwambia itakuwa ni fainali moja ambayo itakuwa na magoli mengi.
Yaani Mzize aliweka ile, msikilizaji, aliweka kule kumtafuta Pacome, yeye na lango na goalkeeper wa Singida akashindwa kukwamisha ule mpira kwenye kamba. Singida wamebaki salama. Damaro Camara, Morris Chuku, Damaro Mohamed, Damaro Camara cheza kwa uzuri kabisa. Jonathan Sowah kwenye eneo la katikati, wakilisakama lango, wakilitafuta lango la Yanga. Imepigwa sasa kule kwa Ande Kofi, Ande Kofi, Ande Kofi, Ande Kofi, Ande Kofi anapunguza wa kwanza.
Shuti kule refu kweli kweli. Haya, imefika ile mali. Ibrahim Imoro, yule ni Edmund John. Edmund John anacheza na nani kwenye eneo la katikati? Mohamed Damaro Camara atakunjuka shuti au vipi? Haya, bado anatafuta nafasi. Kennedy Juma inawekwa kule na Ibrahim Imoro. Hatari katika lango la timu ya Yanga, tandika kule, goalkeeper shindwa kuwahi ile mpira, lakini umekwenda nje. Goalkeeper alikuwa anaufuata Djigui Diarra. Chama piga pasi ya upendo, hatari katika lango la timu ya Singida, weka ile mpira namna gani kule, anacheza kwa uzuri kabisa. Moja kati ya wachezaji ambao wamecheza vizuri leo kwenye eneo la ulinzi, anaifia timu ni Ande Kofi, jezi nambari 21. Ameifia timu kila sehemu yupo Ande Kofi, lakini ndio hivyo, timu yake jahazi linazama. Seje Poku, Singida Black Stars wamenyanyuka kipindi dakika za lala, lala salama hizi. Edmund John anapunguza wa kwanza. Edmund John namna gani anakwenda kuzuia Gego, tandiko ile mpira anakwenda kule. Djigui Diarra anaambiwa umeugusa, umeupeleka nje mpira wa Gego, kwa hiyo ni kona. Khalid Idi Gego alikwenda kumchungulia Djigui Diarra. Kuna mtu pia aliublock ule mpira kaupotezea mwelekeo, ni kona. Anakwenda kuchonga ile kona Morris Chuku, Ogwe Chuku Chuku, tandiko ile mpira. Msimu uliopita alicheza pia duru ya kwanza Tabora United. Singida walivyoona ametakata kule wakasema arudi. Haya, tandiko kule, mpira unakwenda nje. Dakika 90 zimetamatika. Mwamuzi Ahmed Arajiga anapuliza kipenga kuashiria dakika 90 kutamatika katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Wananchi Young Africans mara ya 4 mfululizo ndio mabingwa wa ligi kuu, ndio mabingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Ilikuwa ni siku ya Jumatano walikabidhiwa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Alhamis wakafurahia, Ijumaa wakanywa supu ya ngamia, Jumamosi wakaanza safari ya kwenda Zanzibar, Jumapili leo wanabeba ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB mara ya 4 mfululizo, kama ambavyo ligi kuu amebeba mara 4 mfululizo. Leo anachapika Singida Black Stars. Kichapo ni kile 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 walichotoa siku ya Jumatano na kubeba ubingwa wa ligi kuu kwa Simba bao 2-0, ndicho hicho hicho, dozi ile ile wanaipeleka kwa upande wa Singida Black Stars 2-0, mabao ya Duke Abuya na Clement Mzize yametosha kabisa kuwapa wananchi ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Sisi safari yetu pia imeishia hapa. Ni Yanga tena bingwa wa kombe la shirikisho. Sasa katika historia kuanzia msimu wa 2015-16 ndo amebeba mara nyingi zaidi, mara 5. Mimi naitwa Yusufu Abubakari, mwenzangu alikuwa Mwalimu Rajabu Pauline.